Ndio ukaedit.
Eh.
Ubize ndio siachi.
Unaangalia goli la nani, la Zidane?
Nilikuwa naangalia hapa tumekosea sehemu gani.
Au unaangalia cross ya Faisal?
Kwa tumekosea sehemu gani niongee, niambie.
Mmekosea wapi leo?
Hamna. Basi tu bahati mbaya inatokea matokeo ndio maana tumepotea.
Kuna bahati mbaya.
Ndio sijapotea, tumetoka bila bila.
Kuna bahati mbaya kumbe mnazifahamu.
Ni bahati mbaya.
Na leo mmezitengeneza.
Hakuna kitu ukifungwa ujue una bahati mbaya, una mistake kidogo.
Kuna mistake.
Na
Mistake ilikuwa wapi?
Mistake ilikuwa nadhani tulikuwa tumejiamini sana tushashinda.
Maana wachezaji wote baadhi walipata nafasi, wengi wakina Shomo, Karabua.
Ndio maana tulijiamini kwamba tumeshashinda, mwisho wa siku ametuotea, ametufunga, amesawazisha.
wameotea.
Umesawazisha.
Ametuotea, amesawazisha.
Goli la Zidane Serali unalizungumziaje?
Waliwaotea.
Gola.
Zidane yule ambaye amesawazisha goli la pili la Azam.
Goli zuri, hakuna goli baya. Hata ukiwa umefungia mkono goli zuri.
Na mnalikubali, mnali appreciate.
Hakuna goli baya, goli zuri.
Bwana, baada ya mpira kuisha tumemwona Faisal amevaa jezi ya ubaya ubwela bwana. Kuna chochote ulichokipata?
Faisal yule ni mnyama basi tu mjajua. Kwa hiyo ndio taarifa za ndani ndani.
Ndani hizo kwamba ni mnyama.
Anaweza sio mchezaji wa Simba ila akawa mshabiki wa Simba. Wewe elewa hivyo.
Okay.
Lakini si mchezaji wa Simba ila ni shabiki.
Anaweza akawa mchezaji sio wa Simba ila akawa ni Simba. Elewa.
Kutoa sare leo hampati pressure, mtani wenu yuko kileleni pale anatamba.
Ndugu yangu, matokeo, elewa neno matokeo ndio matokeo.
Young Africans. Pressure lakini mnapata kwa anayeongoza ligi.
Sasa jamani, mpaka mama nataka nichonganishe sasa, nionekane sasa nani?
Kwani bado mnautaka ubingwa?
Mnautaka ubingwa
Bingwa.
Eh. Au bado mpo kwenye process ya kutengeneza timu?
Ubingwa bado nautaka.
na kujenga timu.
Kijana wangu kwa Eh?
Kujenga timu. Kujenga timu
Kujenga timu bado tunajenga.
na ubingwa wa kwenu nyie.
Ubingwa wetu. Maana kwa sababu tunaenda kumfunga tarehe 8 mtani.
Mnafunga mtani tarehe 8?
Tarehe 8 nafunga mtani.
Tarehe 8 unacheza na mtani na unamfunga.
Tarehe 8 namfunga mtani.
Eh.
Nadhani tarehe 8 nikimfunga mtani, mechi zinazokuja za uhakika.
Za uhakika zote, lakini hii imeshindikana.
Haijashindikana. Yaani tumepata point moja. Kwa hiyo haijashindikana.
Malengo lakini hayakuwa hayo.
Malengo yalikuwa haya, yalikuwa kwa
Malengo ilikuwa point 3.
Eh.
Basi imetokea, sasa tufanyaje?
Mtani moto wake unauona, lakini 5G zimeanza kusoma.
Ukiona kuna 5G, ujue hiyo timu lazima ina G ndani yake.
Ah.
Ukiona kuna 5G ujue hiyo timu ina G.
Ile ya kule, ile ya ilikuwa tarehe ngapi?
Timu gani?
Tarehe
Hujui, ushasahau, achana. Achana.
ile ya 5G za kwenu.
Ile ya 5G za kwenu ile.
Achana, achana. Ya kwetu ile pia nadhani kuna mtu alihusika ndani ya mchezo, alikuwa na G, ila
Ilikuwaje ile 5G za kwenu? Kwa kuna G.
Ah.
hamkuiona. Alihusika, hamkuiona.